Amma ba'du, faya ayuha almuslimun ahbab rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, laqad haddathtukum fima mada an baiti sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu wa an islamihi wa an ismihi wa miladihi. Kama tulivyoeleza katika wiki iliyopita, nasab na nyumba na Uislamu wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib, khalifatu rabi', khalifa wanne katika makhalifa wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nilieleza katika ukhalifa wa Abu Bakr kwamba Abu Bakri kana awwalu man aslama min ar-rijal. Nikaeleza nyumba yake, nikaeleza nasaba yake, nikaeleza hijra ya Abu Bakri ilivyokuwa. Kisha tukaeleza Uislamu wa Umar na vile vile hijra ya Umar ilivyokuwa. Tukaeleza Uislamu wa Uthman na hijra ya Uthman ilivyokuwa. Sasa njoni tutaje leo kidogo kuhusu hijra ya Sayyidina Ali ibn Abi Talib, tukiwa njiani kumweleza man huwa Ali ibn Abi Talib. Ni nani huyu Ali ibn Abi Talib? Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, kwa jina lingine la kunia Abul Hasan au Abu Turab, ni mtu ambaye amejulikana sana katika ulimwengu wa Kiislamu kwamba ni alimul umma, mwanachuoni mmoja katika wanachuoni wa ummati Muhammad alikuwa Ali ibn Abi Talib. Na vile vile alijulikana Sayyiduna Ali kama babul ilm. Hebu hadithi moja ambayo baadhi ya wanachuoni wanasema ni hadithun hasan, wengine wanasema ni hadithun maudhu, lakini Suyuti anaitaja anasema hadithi hii sio hadith maudhu kama alivyoitaja Imam Nawawi au alivyoitaja Ibn al-Qayyim al-Jawzi. Yeye anaiona kwamba ni hadithun hasan, sio hadith sahih, haiko katika rataba ya hadith sahih, lakini hadith hasan anavyosema Suyuti. Nawawi kaitenga hadithi, anasema ni maudhu. Aliyun alivyotamkwa na Mtume wakati aliposema katika maneno ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, mimi ndio mji wa elimu na mlango wake ni Ali ibn Abi Talib. Nimeitaja hadithi hii katika ikhtilafu ya wanachuoni, lakini kwa sababu ziko fadhila nyingi za Sayyidina Ali zinazoonesha upeo mkubwa wa elimu yake ilivyokuwa, itakavyokuwa vyovyote hadithi hii katika rataba ya kwamba ni hasan au ni maudhu au ni dhaif, kwa raghma ya ikhtilafu zilizokuwepo, lakini aqwalun tuqawi, zipo kauli nyingine nyingine ambazo ni sifa sambamba na hizi zinazotulia nguvu baadhi ya maneno, mpaka Suyuti akasema hadithi hii inaweza kuwa ni hasan au ni hasan. Mtume ndio mji wa elimu na Ali ndio mlango wake. Yani bwana Mtume ni kama nyumba, kwa hiyo huwezi kupitia kuingia nyumbani mpaka upitie mlangoni. Sasa mlangoni, ule mlango ndo Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Ndio maana ya ana madinatul ilmi wa Aliyun babuha. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib alipata sharaf ya kumuhami Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika hijra tulisema mtu wa pekee alohama kutoka Makka kwenda Madina wazi wazi alikuwa Sayyiduna Umar. Alikusanya kilichokuwa chake, akaaga kila mmoja Makka. Akaambiwa kuna watu wanawazuia Waislamu wasitoke Makka, akasema mimi nitakwenda kuwaaga hasa. Akaona wamekaa pale wanatizama, akenda akawaaga kwa kuwashika vichwa vyao na kuwasukuma, akasema shahatil wujuh, hizi ni nyuso korofi zimekorofika. Yeye ndo anawaaga hivyo.
Shahatil wujuh, shahatil wujuh, nyuso korofi, nyuso korofi. Nyinyi ndio mnawazuia watu wasihame kwa ajili ya Allah. Basi man arada an yuyatima walada, kama mtu anataka kumfana mwanawe hana baba, au yuramila zawjata, au mkewe hana mume, au yuthaqila umma, au amfanye mamake akose mtoto, basi faliyatba'ni waraa hadha alwadi, anifuate. Kama mtu anataka kuyakosa haya yote aje nyuma yangu mimi. Omar akahama bila ya mtu yoyote kumzuia, kwa ukali aliokuwa nao na nguvu alizokuwa nazo. Huyo alikuwa Omar. Sasa Ali alihama vipi kutoka Maka kwenda Madina? Wakati huo Saidna Ali alikuwa na umri wa miaka 23, bado ni kijana, au tunaweza kusema yuko katika zahratu shabab. Mtume alipotoka Maka kwenda zake Madina, miaka 23 ndo vijana wetu wengi umri huo. Sasa huu ndo umri mtu ana nguvu za kuunusuru Uislamu na kuwanusuru Waislamu wenziwe. Vipi aliunusuru Uislamu na kumnusuru Muislamu ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali? Bunge la Abu Jahal limeshakaa, kaifa nasna, tufanye nini sisi ili tuepukane na shari wanazoziona ni shari alizokuja nazo Mtume Muhammad? Wakapeana rai, mmoja akasema tumtoeni nje ya mji. Ikapingwa rai hii kwamba hata nje ya mji Muhammad atapata sapoti. Mwingine akasema basi tumchukue tumfunge. Rai ikapingwa kwamba hata tukimfunga maneno yake yataruka juu ya hewa, yatakwenda kwa wahusika. Ikatoka rai kubwa ya Abu Jahl, akasema rai yangu, naakhudhu min kulli qabilatin shaban wasiman wasitan fina, tuchukue katika makabila yote ya Maka vijana wenye nguvu. Vijana hao nutihim suyufan sarima, tuwape panga zilizokuwa kali, kisha tuwaamrishe waivamie nyumba ya Muhammad. Fayadribu Muhammadan darbatan wahida fayatafarraqa damu Muhammadin wala yastati'u banu abdi manafin an ya'tharu minna jami'an. Tukimuua kwa staili hii Muhammad, kwamba kila kabila imeshiriki katika kuuawa kwake, hakuna kabila lolote litasimama kuwapiga vita makabila wote wa Maka. Kwa hiyo Banu Hashim watakachofanya, watakubali kupokea dia, watapokea pesa kiwango fulani kwa ajili ya nini? Jamaa yao tumemuua, hawatoweza kutupiga sote vita kwa pamoja. Basi rai hii ikaungwa mkono mpaka na Iblis aliokuwa kahudhuria katika kikao kile. Kasema, inna qawla alladhi qala hadha ar-rajul, hii kauli aliyoisema kijana huyu, huwa ra'yun la ara ra'yan ghayrahu, hiyo ndo rai, sioni mimi kwamba kutakuwa na rai itakayokuwa juu zaidi ya hii. Chukueni hatua hiyo, chukueni vijana wenu mumpeleke katika nyumba ya Muhammad, muivamie nyumba yake, mumpige kwa staili hiyo. Basi wakakusanywa vijana, wakapewa panga kali, wakaambiwa hubu ila baiti Muhammad, haya ivamieni nyumba ya Muhammad. Wakati huo wanazungumza huku Mwenyezi Mungu anampelekea habari Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wapo watu wamekaa wanataka kukuua au kukufunga au kukutoa nje ya mji. Wayamkuruna wayamkuru Allahu wallahu khairul makirin, na wanapanga vitimbi vyao na sisi tutavitegua vitimbi vyao vyote, na Mwenyezi Mungu ndo muntaha tahaddi, waache wapange, lakini sisi tunakupa maanake hii ni leakage ya mkutano wao wa siri. Tasarrubu almalumati minhum ila Muhammad, information imeshatoka kwa leakage, imeshafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa nini ufanye Muhammad? Jibril akamshukia akamwambia, ya Muhammad, la tabitu ala firashika alladhi kunta tabitu alayhi lianna al-lailata lailatul hujum, leo tunakupa notice, usilale katika kitanda chako ulichokuwa kawaida unalalia. Leo ni usiku wa kuvamiwa katika nyumba yako hii, na nguvu za Abu Jahali zote zimekwisha kupangwa. Kwa hiyo usiende kulala katika nyumba yako ya kawaida. Mtume hakwenda kule.
Lakini lazima wababaishwe kidogo, lazima wababaishwe, waonekane kama mtume yupo, lakini kumbe hayupo, kwa sababu ni vita kati ya muaskaru shirk na muaskaru tauhid, ni vita kati ya la ilaha illa Allah na kati ya hawa wengine ambao ni mulhidin. Kwa hiyo lazima wababaishwe na wapewe hoja kwamba hawatomuweza abadan Muhammad kwa vyovyote, kwa sababu yarkanu Muhammadun ila rukni rakin huwa Allahu wahda, Mwenyezi Mungu ndo mwenye kumhifadhi mtume wake Muhammad. Wanataka kupewa risala katika habari hii kwamba hawatomuweza Muhammad daima, na atakacho chochote Mwenyezi Mungu kitakuwa tu. Kwa hiyo lazima wababaishwe. Sasa mbabaishaji wa haya yote alikuwa Ali ibn Abi Talib. Mtume akamwita Ali, akamwambia ya Ali, num ala firashi alladhi kuntu anamu alayhi, njoo litumie godoro langu kwa kulala leo, lala wewe katika kitanda changu. Watasaji biburdati hadhihi alhadramiyya fanam, utajifunika nguo langu hii nilokuwa najifunikia usingizini, lala wala tabtais, usiwe na matatizo wala mashaka yoyote. Lan yadhurruka bi ayi shay, hawatokudhuri na kitu chochote. Lan yuudhuka bi shay, hawatokuudhi na kitu chochote. Nam mutmainan, lala usingizi mzuri kabisa, wala usiwe na wasiwasi wowote. Ni hatari mno. Ali anajua kwamba watu watakuja kuivamia nyumba ya Mtume. Sasa yeye ndo alale katika nyumba ile. Niambie, nani alalala wakati wa vita? Tena nyumba imezungukwa na pengine mtu anasikia milio ya risasi, yeye akalala usingizi mzito. Lakini Ali katika dhurufu saba kama hizi anaambiwa na Mtume, num ala firashi watasaji biburdati, lala katika kitanda changu, jifunike nguo hii, wanam, kisha ulale nauman, usingizi ambao kwamba wewe usione dhiki yoyote. Lan yuudhuka bishai, hawatakuudhi na kitu chochote. Basi Ali ibn Abi Talib akalala. Hii sacrifice, amelala katika godoro la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Sayyidina Ali, baadhi ya mambo haya kupita na salama salmin, watu walikuja kumuuliza, ilikuwaje ukapata usingizi katika usiku kama ule? Vipi mtu analala katika dhurufu saba kama zile? Sayyidina Ali ibn Abi Talib aliwaambia, nyie hamjui Mtume aliniambia nini siku ile. Mtume aliniambia la tabtais fa innahum lan yadurruk. Alinihakikishia akaniambia, lala wala usiwe na wasiwasi wowote, hawa hawatokudhuru na kitu chochote. Alivyonihakikishia hivyo mimi, fanumtu nauman qarira alaini haniha, nikalala usingizi uliojaa katika macho bila wasiwasi wowote, kwa kuwa nimeamini maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hawatonidhuru na kitu chochote. Basi mimi nikawa sina maana kisababu ya kuwa na wasiwasi. Angalia, hii ni thika ya kuwa manake na imani na anayoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni darsa tunapewa sisi. Si tunahifadhi hadithi ngapi za Mtume? Hadithi nyingi sana. Lakini je, tunaamini kweli maneno anayoyasema Mtume? Tuna imani nayo hasa kama inavyosema ndivyo tunavyoamini, au tunayasikia kwa upande huu lakini hatuyaamini kwa upande mwingine? Angalia, Ali ibn Abi Talib anaambiwa lala, hawatokudhuru na kitu chochote, na kalala na upanga uko nje, lakini usingizi hapa anaupata kwa sababu kahakikishiwa kwamba hatodhurika na kitu chochote, na yeye anaamini kwamba maneno ya Mtume ni kweli, hatodhurika. Siku moja kulikuwa na nyumba zinaungua moto, moto unaungua, na katika nyumba zile ilikuwepo nyumba ya sahaba Abi Dharr al-Ghifari, Sayyidina Jundub ibn Junada. Watu wakapiga kelele wakamwambia, ya Aba Dharr, inna baitak yahtariq, nyumba yako inaungua moto. Ya Aba Dharr, nyumba yako inaungua moto. Abu Dharr akasema, la, la yumkin, haimkiniki kabisa nyumba yangu kuungua moto. Akamwambia, innal hayya kullahu yahtariq, kijiji kizima kinaungua moto Abu Dharr. Abu Dharr akasema, kijiji kizima na kiungue, lakini nyumba yangu itaokoka, haiungui moto abadan. Watu wakamshangaa. Abu Dharr anaambia, bwana, nenda nyumbani kaokoe kitakachowezekana kuokoleka, nyumba ndo zinaungua.
Na katika nyumba ziunguazo nyumba yako imo. Abu Dharr akawa na yakini kwamba nyumba yake haiungui moto. Na watu walipofika wakaziangalia nyumba wakakuta zote zimeungua, nyumba ya Abu Dharr imebakia. Imebakia. Watu wakarudi wakamwambia, mbona ulikuwa ukisema kwa confidence kwamba nyumba yako haitaungua? Na kweli nyumba haikuungua, nyumba imeacha hii, imeungua nyingine, nyumba yake imesalimika. Ulijuaje kama nyumba yako haiungui? Akamwambia, sikilizeni, nilimsikia Mtume akisema, man qala hina yusbih wa hina yumsi bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim lan yadurruhu shay'un fi dhalika al-yawm. Mimi nilimsikia Mtume akisema atakayeamka akasema maneno haya, bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim, hakuna msiba wowote utakaompata siku ile ukamdhuru katika maisha yake, kwa maneno haya aliyosema tu. Sasa mie kila asubuhi nikiamka nayasema maneno haya, alafu nyewe mnaniambia nyumba yangu inaungua. Msiba kama huo ni upate wa kuunguliwa na nyumba yangu, na maneno haya nimeyatamka wapi? Maneno ya Mtume ni kweli kabisa. Wakirudi Abu Dharr namuona nyumba yake imesalimika. Imesalimika kwa sababu ana confidence kwamba yale anayoyasema Mtume lazima ni maneno ambayo ni muha ilayhi min qibali alhaq. Wallah anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Sasa Waislam, kama tunaamini maneno ya Mtume kweli, tuwe na azima kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, man salla alfajra, mwenye kusali sala ya alfajiri, fahuwa fi dhimmati llahi fi dhalika alyawm, basi kwa siku nzima takuwa katika insurance ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tunaamini kweli maneno haya, kwa kweli hakuna taabu ya maisha tunayoipata, lakini kwa sababu haya maneno tunayasikia, lakini hakuna imani na yakini ya kuamini hasa. Kama yule shekhi alikuwa anafundisha bismillah, inaweza kupanda katika bahari na bahari ikawa ni kama nchi kavu kwako kwa fadhila ya bismillah, lakini ye mwenyewe anasema kumbe hakuna imani katika moyo wake. Wavuvi wakachukua, kwa kuwa wavuvi walichukua kwamba ni kweli anayoyasema shekhe, wakafanikiwa. Wakienda baharini wakatembea juu ya maji kama mfano ulikuwa nchi kavu. Shehe analetewa zawadi. Shehe anauliza zawadi hizi zinatoka wapi? Anaambia wavuvi wamekuletea kwa fadhila ya kuwafundisha maneno mazuri, ikawa mpaka leo hawahitaji mtumbwi, hawahitaji ngalawa, hawahitaji chombo chochote kwenda kuvua, wanakwenda kwa miguu kama nchi kavu, wanavua na rudi kwa maneno uliyowaambia. Leo wanakutuza. Basi shehe akasema na mimi nipelekeni nikaone. Ukaone vipi? Kwani uamini habari hizi na wewe ndio ulofundisha? Anasema tu yaquluna biafwahihim ma laysa fi qulubi, wanasema maneno kwa midomo yao tu, lakini huku hayako, hayamo, na sisi tunayasema tu. Mtume anasema hivi, anasema hivi, lakini practically huyaamini wala huingii katika jambo hili. Shehe akapelekwa, akamuuliza mvuvi, kweli unatembea juu ya maji? Akamwambia kweli. Akamwambia hebu nenda nikuone. Akasema bismillah, akapanda juu ya maji. Shehe katikisa kichwa, Allah, ama kweli? Kwani shehe vipi? Wewe ndio umenifundisha habari, sasa njoo na wewe. Shehe akijaribu anaona mguu unazama, akijaribu anaona mguu unazama, kwa sababu hakuna imani katika moyo wake, ni maneno tu yanapita katika ulimi. Tena anaweza kuwa mtu fasaha wa kusema, anaweza kuwa mtu mzuri wa kusema, mzuri wa kueleza, lakini imani ile anawaambia watu waamini, yeye hana, haimo. Kwa hiyo shehe anaambiwa ingia, anaingia mzima ndani ya maji. Wale waliowasikia maneno haya wakayachukua wakayatumia, yeye akabakishwa pale pale, hayaamini wala hayakumfaidisha kitu fi dunia wal akhirah, hayawezi kumfaidisha kitu, hayawezi. Kwa sababu gani? Moyo haukulelewa na mambo haya. Kwa hiyo Sayyidina Ali anasema wallahi ma numtu lailatan fi hayati ahda min hadhihi laila, katika usiku wangu wote wa kulala maishani mwangu sijawahi kulala usingizi mzuri na usiku mtulivu kama siku nilolala katika nyumba ya Mtume. Hii siku mnaofikiria kwamba ndo siku ambayo kwamba nilikuwa na wasiwasi, kumbe ndo siku nilokuwa na utulivu mkubwa. Hakuna siku nilokuwa na utulivu kama siku hii, anawaambia sahaba ndugu zake.
Ma numtu lailatan ahdau min hadhihi llaila, sikulala usingizi uliokuwa umetulia na usiku mwema kama ulivyokuwa usiku huu wa siku alionambia Mtume lala katika kitanda changu. Basi Ali ibn Abi Talib akalala. Alipolala, mushirikina wakaja wakaizunguka nyumba ya Mtume, wakichungulia ndani ya nyumba wanamuona mtu kalala, wanamdhania Mtume, kumbe Ali ibn Abi Talib. Ali analala wala hana wasiwasi wowote. Mtume akatoka na silaha yake ni Qur'an, akatoka akisoma aya za Qur'an, silaha ya Muislamu. Allah anasema wa idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirah hijaban mastura. Akaisoma Mtume SAW sallam Qur'an mpaka akafika faaghshaynahum fahum la yubsirun. Tena bitahdid kasoma suratu Yasin, qalbu alquran. Mtume anasema Yasin ni moyo wa Quran. Wadidtu annaha fi qalbi kulli muslim, na natamani iwe Yasin iko katika kifua cha kila Muislamu. Yani natamani kila Muislamu awe anahifadhi suratu Yasin, ndivyo wanavyosema Mtume. Na wanachuoni wanasema lam tuqra hadhihi sura inda shadaidi illa yassaraha Allah, ikisoma sura hii katika matatizo basi Mwenyezi Mungu anasahilisha. Waqrauha inda mautakum, na wasomeeni wale wanaokata roho. Lianna qira'ata alquran, qira'ata Yasin tusahil fi alkhuruj fi ruh, inasahilisha katika kutoka kwa roho. Ni sura ambayo kwamba ina mengi, suratu Yasin. Kwa hiyo wahifadhi watu suratu Yasin. Akaisoma Mtume huku anachukua mchanga ananyunyiza katika vichwa vyao, inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adhqani fahum muqmahun waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faakhshaynahum fahum la yubsirun. Hawaoni, wote wakalala usingizi mzito kama walivyolala, manake mpaka hawakushtuka hasa ile kufunguliwa na kufungwa kwa mlango na kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaona katika vichwa vyao Mtume akawawekea mchanga, huyo akaondoka. Ali akabakia yeye nyumbani. Sasa wakashtuliwa na bwana mmoja akatoka huko, amemwona Mtume na Abu Bakri sehemu hizo, anakwenda zake. Alipopita anawauliza, ma tantadhirun, mnasubiri nini? Wanamwambia Muhammad. Akamwambia, walaqad raaituhu huwa wa sahibaihi yamdiyan, nimemwona Muhammad huko, nyewe mnamsubiri hapa. Wakasema yupo ndani, tunamuona kalala. Kumbe Ali ibn Abi Talib. Ali anawaweka pale, anawazubaisha, Mtume anakwenda zake, anatafuta nafasi nzuri. Kwa hiyo walipoamua kuingia katika nyumba ile kutaka kummaliza tu, Ali akifungua anaonekana uso wake yeye, wanamuona kumbe siye Muhammad, kumbe Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo tumwacheni, hatuna haja na huyu, si haja yetu Muhammad. Wakampiga pale kidogo, baadaye wakamwacha, wakaanza kwenda kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamuokoa Mtume Ali ibn Abi Talib. Sasa Sayyidina Ali alikuwa miongoni mwa watu wa mwisho kuondoka Maka, kwa sababu Mtume alikuwa ana amana za makafiri. Watu wa Maka pamoja na kumkaidi Mtume, lakini yeye ndo alikuwa benki yao kuu. Wakiwa na amana zao wanakwenda wanaambia Muhammad, tuwekee hizi. Lakini akiwaambia aminini Mungu mmoja, anasema upuzi mtupu, hataki kuamini. Akija mtu mgeni, jamaa na amana yangu, je, kuna mtu mwaminifu hapa? Anambia yupo hapa, nenda kwa Muhammad ibn Abdullah. Akiwaita kwamba la ilaha illa Allah, wanasema abadan, hawataki. Sasa wanamwamini katika baadhi ya mambo, lakini katika mambo mengine hawamwamini. Kwa hiyo mali zao na fedha zao na amana zao zote ziko pale. Sasa wanamtoa Mtume. Mtume anasema japo wamenitoa, lakini siwezi kuondoka na amana zao. Kwa hiyo kamweka Sayyidina Ali. Lengo la kukaa kwa Sayyidina Ali, anamwambia hakikisha la tughadiru Makka illa ba'da adai al-amanati ila ahliha, usiondoe mguu hapa Makka mpaka kila amana uipeleke kwa mwenyewe. Mtume kampa listi ya watu wa Maka waliokuwa na amana zao kwa Mtume. Kwa hiyo wadhifa wa Sayyidina Ali kubakia Maka ilikuwa kuzipeleka amana kwa wenyewe.
Kwa hiyo kabakia Sayyidina Ali Maka, akazigawa amana zile mpaka amana ya mwisho kaimaliza, ndipo alipoamua kwenda zake Madina. Kisha Mtume alimwambia nini? Liqauna fi Madina, mimi na wewe tutaonana zetu Madina. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuhama pamoja na Abu Bakr. Sayyidina Ali akaondoka Maka baada ya kutoa amana zake zote mpaka alipofika Quba. Tena yeye hakuwa na chombo, kenda kwa miguu Sayyidina Ali. Na Maka na Madina ni masafa sio chini ya 400 kilomita, manake Mtume sallallahu alaihi wasallam kenda kwa chombo na Sayyidina Abu Bakar, lakini Ali katumia miguu yake, katoka zake Maka mpaka Madina ala rijlai, juu ya miguu yake natembea. Anasema hata tatawarramat qadama, mpaka miguu ikavimba, watashaqqaqat, ikachanika chanika. Manake miguu yake ilichanika mpaka fakana la yastati'u an yamshi ala qadamai, ikawa hawezi tena kutembea. Amefika zake Quba, amekaa. Bwana Mtume amefika, anamkuta Ali kishafika. Yani Ali alifika kabla ya Mtume kufika Quba. Akauliza Mtume, aina Ali, yuko wapi Ali? Bwana Mtume anauliza Ali, yuko wapi Ali? Miaka 23, kijana mdogo anatembea kwa miguu mpaka inavimba inachanika. Anakuja Mtume anampata kishafika Ali. Anaambia Rasulullah, inna qadamaihi, hakika miguu yake miwili tawaramata, imevimba, watashaqaqata, imepasuka, imechanika, hawezi kunyanyuka wala kutembea. Akawaambia basi mwacheni. Akamwendea Mtume mwenyewe. Anasema mmoja katika sahaba, Mtume fatafala baina asabihi, akavivia katika vidole vyake katika miguu yake Ali, akaipapasa miguu yake. Baadaye anasema faadhhaba Allahu anhu alalam, Mwenyezi Mungu akamwondoshia maumivu yote alikuwa nayo Ali. Anasema famashtakat qadamaya, hakuwa na siku yoyote ambayo anahisi maumivu ya miguu. Wanasema hata kutili, mpaka alipouawa hakusikia hata siku moja mguu unauma mpaka kifo chake. Kwa siku hiyo moja alomwombea dua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ali ibn Abi Talib, hii ilikuwa hijra yake. Na Ali ni mmoja katika mashujaa wakubwa katika ulimwengu wa Kiislamu. Alishuhudia vita vyote pamoja na Mtume isipokuwa vita vya Tabuk. Na vita vya Tabuk, Bwana Mtume kamwambia ukhlufni fi ahli, kaa nyumbani, fi ahli, ukae na watu wangu, wa ahlik, na watu wako, sababu wewe ndo mimi na mimi ndo wewe. Kwa hiyo sisi tunaondoka tunakwenda katika vita vya Tabuk, lakini wewe kaa nyumbani ubakie na watu hawa. Kwa hiyo Ali ikabakishwa pale, Waislamu wakaondoka katika vita. Hii ilikuwa bahati yake ya kutohudhuria katika vita vya Tabuk. Wanafiki wakazunguka wakaambia, mnajua kwa nini Mtume kamwacha Ali? Wakasema hatujui. Akasema ma tarakahu illa istithqalan lahu, Mtume kamwacha kwa sababu huyu ana matatizo mengi. Mtume kachoka tena kumchukua kila mahali huyu. Yaani wanafiki hawakosi jambo la kusema mahala popote, hata kama mtu kafanya zuri, lile lile zuri watalibadilisha mpaka litakuwa baya, kwa sababu ya nifaq. Wanafiki ni kama wanawake waliokuwa na wivu. Wanasema alikuwa mwanamke mmoja anapita, basi wanazungumza na mke mwenzake na baadhi ya wanawake wenzake kuhusu habari ya makaburi. Basi akapita makaburini, akaona kaburi moja limekaa kidogo zuri zuri, akaanza kulisifu, mashaallah, kaburi limekaa sawa, utafikiria sio kaburi, kaburi zuri. Na hivi wewe mbea, unajua kaburi la nani lile? Kabla kaburi la mke mwenzako lile. Ala, ndo maana limekaa kombo kidogo, limekuwa na crack. Akalitia ila, yaani baada ya kuambiwa la mke mwenzako. Sasa uzuri wote akauacha. Sasa wanafiki, haina maana kwamba uivu ndo unafiki. Nampige mfano, wanafiki wakipata jambo lolote ni wazuri wa kulizungua. Sasa Mtume kamwacha Ali kwamba iwe ngao katika nchi ya Madina, watu wakijua kwamba Mtume kaondoka, lakini yupo mtu kama Ali, wataheshimu nchi ya Makka ya Madina. Lakini wanafiki kaja akasema ma tarakahu illa istithqalan lahu, kamwacha huyu kwa sababu mzito huyu bwana, tabia zake zimemshinda. Ali aliposikia habari hizi kenda mpaka kwa Mtume. Mtume yuko barabarani anaelekea Tabuk. Kaambia, ya Rasulullah, atukhallifuni baina an-nisa'i was-sibyan, ya Rasulullah, unaniacha mimi ndo nikae na wanawake tu, nyewe mkwenda zenu vitani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasul, ya Ali, ala tarda an takuna minni bimanzilati Haruna min Musa, ewe Ali, haikuridhishi wewe kuwa kama mfano walivyokuwa Haruni na Musa? Wewe kwangu mimi ni kama vile Harun, ghaira anni la nabiyya ba'di. Kilichokuwa tofauti kati ya watu wawili hawa na mimi na wewe ni kwamba hakuna mtume baada yangu mimi. Ni kwamba wewe si mtume tu, lakini wewe ulivyo ni kama mfano wangu mimi, mfano wa Musa na Harun. Tofauti ni kwamba mtume tu Haruni alikuwa, lakini wewe si mtume. Lakini udugu wetu na vile ulivyo wewe, mimi na wewe kwa Mungu. Sayyidina Musa anamwambia, ya Rab ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi. Akimpenda Harun katika kila munasaba, mpaka katika dua zake anamuombea na yeye, mpaka akamwombea akawa mtume pamoja naye. Sasa anamwambia wewe na mimi Ali ni kama Haruni na Musa, isipokuwa tu wao walikuwa manabii, mimi ni nabii peke yangu ambaye hakuna nabii baada yangu mimi. Kwa hiyo ridhika na cheo hicho. Ali, rudi nyumbani, kakae na watoto, kakae na vijana, kakae na ahali zangu. Sayyidina Ali ndipo aliporudi. Kwa hiyo vita vyake vyote yeye kashuhudia, isipokuwa vita hivi tu vya Tabuk hakuweza kwenda kwa sababu Mtume kamwambia asiondoke, akae na watu wa Madina. Vita katika vita alivyohudhuria Ali ilikuwa ni vita vya Badr. Na vita vya Badr alikuwa na umri wa miaka 25, bado ni kijana vile vile. Kaingia katika vita vya Badri ambavyo Mtume hakuwa na nia ya kupigana. Makafiri walikuwa wanatoka zao katika safari zao na msafara uliokuwa na mali nyingi sana, na zile mali zote ni mali za wizi walizoziiba kutoka Maka, walizoziacha Waislamu katika hijra. Kwa hiyo Mtume akataka kuwazunguka mzunguko wa ekonomi kupata kuchukua mali zao. Sayyiduna Muhammad akawachukua baadhi ya watu 313, akawaambia twendeni tukaukamate msafara huu. Automatic ukabadilika kule kule. Abu Sufyan ambaye alikuwa ndo kiongozi wa msafara kaweza kumtuma mtu mpaka Maka kuambia watu wa Maka, Muhammad anataka kuchukua mali zenu, kwa hiyo tokeni kwa wingi muje muunusuru msafara wenu. Watu wakatoka Maka wakaja kivita sasa. Sasa Mtume akasikia kwamba wao washajiandaa kivita na wako tayari kwa chochote. Sasa pale pale ikabadilika hatua ya Mtume, ikabidi nao wajiandae kwa vita, lakini watu kidogo. Akawashauri sahaba zake, mnaonaje tupigane vita? Sahaba wakamwambia ndio, asirudi hata mmoja nyumbani, maadamu wao sasa wameamua vita na sisi tuko tayari. Lakini sisi watu kidogo, wale 1000, sisi ni watu kidogo 313, itakuwaje? Na vipando vyetu kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza Muhajirin, mnasemaje Muhajirin? Muhajirin ukamwambia Mtume, ya Rasulullah, sir wa nahnu waraak, nenda sisi tuko nyuma yako. Wallahi la naqulu laka kama qala banu Israila li Musa idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Sisi hatukuambii kama walivyosema Musa Bani Israil kumwambia Musa kwamba nenda na Mungu wako mkapigane. Sisi tunakuambia idhhab anta wa rabbuka faqatila wa nahnu ma'akuma muqatilun. Tunakuambia nenda wewe na Mungu wako na sisi tuko pamoja nanyi, tuko pamoja. Walan yarji'a minna ahadun ila almadina, hakuna mtu atarudi mjini, tuko pamoja na wewe. Mtume akafurahi. Na nyie Ansar, na Ansar wakamwambia Rasulullah, sisi tuko pamoja na wewe. Laqad amanna bika wa saddaqnak, tumekuamini tumekusadiki, kwa hiyo lolote unalopanga wewe sisi tuko nyuma yako. Mtume akasikia kauli ya Ansar na Muhajirin yote iko sawa, kaamua kuingia katika vita. Kwa hiyo wakatoka zao Madina mpaka Badr, na walikuwa wakienda kwa miguu kwa sababu vyombo vyao vya kipando ilikuwa ni 70 peke yake ngamia, yani vipando vya kupanda, na 70 ikawa wanashirikiana watu watatu katika kipando kimoja.
Anapanda huyu anashuka, anampisha mwenzake, anashuka, anampisha mwenzake, anashuka mpaka wafike Badr. Mpaka Mtume mwenyewe akawa yeye na Saidina Ali ambaye alikuwa amwachi katika kila mawqif, anasema anta akhi fi dunya wal akhirah. Kwa hiyo Mtume akamwambia Ali, wewe na Marthad ibn Abi Marthad al-Ghanawi kwamba sisi tutakuwa watu watatu tunashirikiana katika kipando kimoja. Hakusema mi sayyidukum, mi ndo bwana wenu, mi ndo mniekee kipando tena kilichokuwa kizuri, nyie wengine nendeni kwa miguu. La, akasema mimi nitashirikiana na wenzangu watatu. Wale wakaona haya wakamwambia Rasulullah, irkab anta wa namshi nahnu, we nenda, sisi tutatembea kwa miguu, we tumia chombo hicho. Mtume akasema la, lastuma antuma aqwa minni, nyie hamna nguvu kuliko mimi za kutembea. Walastu ana aghna ankum fil ajr, wala mimi si kwamba nimetosheka, thawabu zinanitosha, sitaki tena thawabu. Khaluni amshi, dauni amshi, fa inna kulla khatwatin fi sabilillahi daraja, niacheni na mimi nitatembea kwa miguu, kwa sababu kila step moja unapanda daraja katika sabilillah, na mimi nazitaka hizo daraja. Mtume nawaambia. Kwa hiyo tushirikiane, mimi napanda nitashuka, atapanda Ali atashuka, atapanda Marthad atashuka. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakafika mpaka Badr. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatoa baadhi ya Waislamu kwa ajili ya challenge na makafiri. Miongoni mwa hawa waliotolewa alikuwa Saidina Ali ibn Abi Talib, kijana mdogo, lakini tulimsifu Ali kwamba alikuwa ni mtu kawi, mtu mwenye nguvu, tena qawiyul adala, misuli yake ilikuwa imekamatana, very strong muscle alikuwa nao, na alikuwa ma yubarizu ahadan illa baraza, akichallenge na yoyote anamwangusha. Akatolewa kijana huyu na upanga wake kukabiliana na mmoja katika makafiri anaitwa Walid ibn Utba. Saidina Ali akatoka mbele yake. Walid ibn Utba hakuthubutu kabisa hata dakika moja mbele ya kijana Ali ibn Abi Talib, na kammaliza pale pale. Baada ya kummaliza tu, vita vikaanza vile vya pamoja katika Badr, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anaomba kwa mbali, Allahumma innaha Quraish jaat bikhuyalaiha wa kibriyaiha. Anaonekana Mtume kainua mikono anaomba, anaomba tena, ya Rabbi, hawa ni Makuraish wamekuja na nguvu zao zote, wanataka kuizima nuru yako. Allahumma anjiz wa'dak, ya Rabbi, leti ahadi yako uliotuahidi kwamba utatunusuru, tunusuru leo. Mpaka Abu Bakr anamwambia Rasulullah, Mwenyezi Mungu atakunusuru leo, basi pumzika tena. Mpaka Mtume Abu Bakr anamuonea imani Mtume kwa kuwa akainua mikono anaomba tena na tena, anamwambia pumzika, inna Allaha nasiruka, Mungu anakunusuru tu. Mtume alipoacha mikono yake anamkamata Abu Bakr, Mungu anamwambia abshir ya Abu Bakr fa inni ara malaikata alkiram, mimi naona malaika sasa, malaika wanakuja, yataqaddamuhum Jibril, mbele yao wanakuja namuona Jibril, wa ma'ahu alfun min almalaika, nyuma yake naona malaika 1000 wanakuja. Natija ya dua ya Mtume katika vita vya Badr. Ndio Mwenyezi Mungu anasema idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin. Kumbuka mlivyomuomba Mola wenu, tastaghithuna rabbakum, mkamuomba msaada Mola wenu wewe Muhammad, fastajaba lakum, Mola wenu akakupeni istijaba, akakubalieni dua yenu, akasema anni mumiddukum, nitakuleteni wanajeshi bi alfin min almalaikati murdifin, tena malaika wenyewe 1000, mmoja baada ya mwingine. Wama ja'alahu Allahu illa bushra walitatma'inna bihi qulubukum wama an-nasru illa min 'indillah inna Allaha azizun hakim. Idh yughashshikum an-nu'asa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum minas samai ma'an liyutahhirakum. Mwenyezi Mungu anaeleza manake mambo yaliyotokea katika Badri na tija ya dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka malaika wakaingia katika uwanja, ikawa wanapigana bega kwa bega kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka walisema baadhi ya makafiri, wanasema baada ya vita vya Badr, nyie Waislamu mnadhani ni nyie mlotuua? Wallahi hamkutuua nyie. Abu Jahali kabla ya kuuawa anasema kuna watu wamevaa vilemba rangi kijani hapa, ndio wanaingia wanatoa nguvu kwa jeshi la Muhammad.
Lakini si hawa kweli wanaotupiga, kwa sababu wanasema kulikuwa kuna time unaona mtu kichwa kinaruka, lakini hawaoni mwenye kukikata. Kwa hiyo wanahisi kwamba kuna nguvu nyingine ambayo sio ya kawaida inashirikiana na Muhammad. Ndio maana wanasema wallahi ma qataltumuna, hamukutupiga nyie, tumepigwa na nguvu nyingine kabisa tofauti na nguvu zile za kawaida za binadamu. Kwa hiyo zilikuwa ni nguvu gani hizo? Wanasema idh yuhi rabbuka ila almalaikati, Mwenyezi Mungu alipotoa maneno yake kupeleka amri kwa malaika, akawaambia anni ma'akum, mimi niko pamoja nanyi mie mloamini. Fathabitu alladhina amanu, kuweni pamoja na walioamini. Kisha kawafundisha namna ya kupiga, sema fadribu fawqa al-a'naq wadribu minhum kulla banan, pigeni shingo, pigeni katika vidole vyao. Malaika wakaja wanakata shingo tu, wanakata shingo, tunapiga na vidole, mpaka vita vikawa na nasri kubwa kwa Waislamu. Hapo kukatokea vita vingine baada ya muda mchache tu, vinaitwa vita vya Uhud. Vita vya Uhud, Sayyidina Ali ibn Abi Talib bado vile vile alikuwa ni kijana mdogo, akapewa bendera baada ya kufa Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu. Mus'ab ibn Umair baada ya kuuawa vita hivi akachukua bendera yake Ali, na Ali ibn Abi Talib akafanya balaan hasana ya kulipeleka jeshi la makafiri nyuma, mpaka kukatokea bwana mmoja ambaye alitokea mubaraza, akanadi mbele ya Waislamu, akamwambia ya maashara ashabi Muhammad, nyie watu wa Muhammad, innakum tazamun, nyinyi mnadai kwamba annakum, kwamba nyinyi tuajilunana, mnatupeleka sisi haraka haraka, bisuyufikum, kwa panga zenu, ila nar, kwamba mkituua sisi tunakwenda motoni. Wa nahnu nuajilukum bisuyufina ila aljanna, na mnadhani kwamba sisi tunapowaua nyie mnakwenda peponi. Basi faman minkum yuridu an uajilahu bisayfi hadha, nani kati yenu nyie anataka nimuharakishe haraka haraka kwa upanga wangu huu ila aljanna, ende zake peponi? Nani anataka? Yani anawafanyia maskhara Waislamu, anaambia nyie mnasema kwamba mkituua nyie mnakwenda zenu peponi, sie tunakwenda motoni. Sasa nani ambaye anataka pepo nimpe kwa upanga wangu huu? Na akatokea Ali, Sayyidina Ali akasema, ana wallahi la uajjilannaka bisayfi hadha ila an-nar au la tuajjilani bisayfik ila aljanna. Ali akamwambia, wallahi utanipeleka kwa upanga wako huo peponi au nitakupeleka kwa upanga wangu huu motoni. Akatokeza kijana mdogo tu analijibu jitu kubwa, walikuwa wakimwita Abul Khasam, baba la vita. Manake Waarabu wakati ule walikuwa wakipeana majina kulingamana na vitendo vinavyokuwepo pale. Abu Jahali alivyokuwa rai zake kila zinavyotolewa ni rai nzito, wakamwita Abul Hakam, baba la hikma. Manake hikma zake, rai zake zote wanaziona za hikma, wasema huyu Abul Hakam. Lakini Mtume wakati aliposema Abu Jahali, mkizungumza katika bunge letu zungumzeni kwa siri, kwa sababu Mungu atasikia wa Muhammad, ukizungumza kwa dhahiri atampa habari Muhammad. Mtume akasema hili Abu Jahali, kwa sababu Mungu hata kwa siri anasema wa asirru qawlakum au ijharu bi innahu alimun bidhali. Yeye anasema zungumzeni kwa siri, alafu nyewe mnamuita Abul Hakam. Abul Hakam wapi? Huyo Abu Jahal, baba la wajinga. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasikia huyu bwana anaitwa Abul Khasam, baba wa magombano, wa ugomvi, wa vita. Sayyidina Ali kamtokezea akamwambia, ndio umekuja wewe, ndio unataka kupigana na mimi? Akamwambia ndio. Uridu an tuajilani bisaifik ila aljanna, nataka unipeleke peponi haraka kwa upanga wako, au liuajilaka bisaifi ila an-nar, au mimi nikupeleke na upanga wangu motoni. Basi akashuka katika farasi wake. Sayyidina Ali akamshtua kidogo, akashtuka, yani kama vile mulakama. Akishtuka kidogo akamkata mguu. Ile kumkata mguu ili apate kuwa sawa sawa na yeye, maana yeye mfupi kidogo, apate kumkata kichwa. Unaona uhodari wake alivyokuwa. Kwa hiyo alipomkata mguu akaanguka chini. Sasa anakwenda kummaliza kumkata shingo, anasema fankashafat auratu, ikaanza manake uchi wake ukaonekana yule kafiri, manake nguo zikaanza kumvuka upanga.
Mpaka nguo zikavuka, ikawa sasa uchi wake unaonekana. Sasa akitaka kummaliza Ali akasema, nikaona haya mimi kwenda kummaliza katika hali ile, hiyo ndo salama yake. Akarudi zake akamwacha pale na kilema chake kile. Huyo alikuwa Ali ibn Abi Talib. Katika vita vya Khaiba, vya Khandaq, alitokea bwana mmoja vile vile anaitwa Amr ibn Abd Wud. Amr ibn Abd Wud katika wale watu waliopata kupenya katika ngome ya Madina, sababu Mtume aliwaamrisha masahaba wakachimba shimo linaitwa Khandaq, ambalo lilikuwa yufasilu bainahum wa baina ahli Makka. Wale watu wa Makka waliokuja wakawa hawawezi kuingia kule ndani kwa sababu ya lile handaki. Basi kukawa kuna nafasi moja kidogo finyu, wakaitumia baadhi ya mushrikin kuruka Khandaq pamoja na farasi wao. Mmoja katika waloruka alikuwa Amr ibn Abd Wud, na huyo wanasema alikuwa mtu shujaa katika Waarabu mabedui, mtu shujaa mno. Alipoingia katika upande wa kule, kisha akawauliza, hal min mubaris, je, yupo mtu atakabiliana na mimi? Masahaba walipochungulia wakamwona ni Amr ibn Abd Wud, wakakaa kimya, kwa sababu alikuwa maarufu, la yubarizu ahadan illa qatalahu, wanasema kila anayepambana naye anamuua. Basi aliposema maneno yale, kila mmoja akawa kimya. Akatoka Ali ibn Abi Talib akasema, ana saubarizuhu ya Rasulullah. Mtume akamkalisha akamwambia, ijlis fa innahu Amr. Ali kaa, unajua nani anayesema? Ni Amr ibn Abd Wud. Ali akakaa, akauliza, atakhshaun, mnaogopa? Man min mubariz, nani atakuja? Mnaogopa? Mbona hamji? Sayyidina Ali akatoka tena kwa hasira akasema, ana ubarizu ya Rasulullah. Tukamwambia, ijlis fa innahu Amr, huyo si mtu mwingine, ni mtu Amr, hatari mno. Wewe kijana mdogo unakwenda kufanya nini na yule? Akakaa Ali, akawa anaringa yule na panga yake anakwenda kama sasa Abu Dujana alikuwa na style ile ya kuringa na upanga. Basi Mtume alitangaza katika vita vya Uhud akasema, man ya'khudhu hadha as-sayfa bihaqi, nani atauchukua upanga huu kwa haki yake? Sahaba akauliza, wama haqu ya Rasulullah, haki yake ipi? Akasema, antadriba bihi al-aduwa hatta yanhani, mtu ampige adui upanga huu dharba wahida asiweze kusimama tena. Abu Dujana akauchukua akasema, mia ya Rasulullah. Sasa Abu Dujana alikuwa akipiga na upanga ule mtu hasimami. Alichukua upanga akajifunga kilemba katika kichwa chake. Kilemba kile, angalia, kuna makafiri wanajishabihisha na Abu Dujana, wana act sinema zao, wanajifunga katika, wanachukua Abu Dujana alivyofanya wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akachukua upanga akaanza kuringa nao kwa madaha. Mtume akasema, inna hadhihi almishya yakrahuha Allah illa fi mithli hadhihi almunasaba, mambo haya Mungu anayachukia isipokuwa katika uwanja kama huu Mungu anayapenda. Yani katika vita mambo kama haya yanatakikana, nje ya vita hayatakikani. Kwa Ali ibn Abi Talib alipomwona yule mtu anaringa na upanga wake, atakhafun, munaogopa? Nani anataka kubariziana na mimi? Nimpe pepo sasa hivi au anipe yeye moto? Ndio walikuwa wakitaka kuwatia hasira Waislamu, wanawaambia hivyo, nani anataka nimpe pepo anipe mimi moto? Kwa sababu nyie mnaamini hivyo. Waislamu wamebakia kimya. Akatoka Ali kwa mara ya tatu kaambia, ana ubarizuhu ya Rasulullah, mimi nitapambana naye ya Rasulullah. Wala Mtume akamwambia, ijlis ya Ali innahu Amr. Mtume anamwambia kaa, huyo ni Amr. Ali akasema, wa in kana Amr ya Rasulullah, hata awe Amr ya Rasulullah. Hivi akamwambia ndio. Akamwambia nenda. Akanyanyuka Ali, Waislamu wote wanamtizama, ataweza kubariziana na huyo mtu? Akatoka mbele yake mtu mfupi mdogo tu, baba zima linamtizama. Man ant, anamuuliza we nani wewe? Akamwambia ana Ali ibn Abi Talib, mimi ni Ali ibn Abi Talib. Anauliza Khalid ibn Walid alipokwenda Rum, kiongozi wa Rum anauliza, ayuha al-arab sanu'tikum ta'aman wa sharaban wa imama wa libas wa tarji'una ila buyutikum. Nyie Waarabu mlokuja, tunajua mmetoka kule, njaa ndio imekutoeni. Tutampa kila mmoja chakula na kilemba, si mnapenda kuvaa vilemba? Tutampa kila mmoja na libasi yake, na kila mwezi tutampa mshahara, urudi nyumbani mkakae.
Khalid bin Walid anaambiwa hivi, tunajua kwamba njaa imekuzidini, mmekuja huku mnataka kutuvamia nchi yetu, mpate chakula mpate nini. Kwa hiyo sisi tunakuombeni, chukueni kila mmoja mshahara kila mwezi, kila mmoja tutampa vazi rasmi, watarjiuna ila buyutikum. Lakini Waislamu hawapigeni kwa sababu ya njaa. Khalid ibn Walid akamwambia, isma, nahnu qaumun nuhibbu imtisasa ad-dumu wad-dima, sisi ni watu tunapenda kunywa damu, hatutaki chakula, tunapenda kunywa damu. Walaqad balaghana, na tumepata habari huko tulikokuweko, anna ahla dam, kwamba damu tamu mno huwa damu ruman, ni damu zenu. Nimesikia kwamba damu zenu tamu mno kuliko damu zote. Kwa hiyo tumekuja kuzitafuta damu zenu, hatutaki vilemba sisi wala hatutaki chakula, tunataka damu zenu tu. Na haya ni majawabu yaliokuwa na wakati wake munasib kama huo. Ali ibn Abi Talib akamwambia, ana Ali ibn Abi Talib, akamwambia mimi na baba yako tulikuwa sadiqaini hamimain, mimi na baba yako ni marafiki wawili wazuri, ni watu tunapendana, ni watu ambao hatugombani. Wewe ndio unakuja hapa, mimi nilikuwa niwe na challenge na mtu kama babako, si wewe kitoto kidogo. Akamwambia irji, ana la uridu an aqtulak, rudi, mimi sitaki kukuua. Ali ibn Abi Talib akamwambia ana uridu an aqtulak, kama wewe hutaki kuniua mimi nataka kukuua. Basi nikaanza kuwa na hasira, ananiambia hivi kitoto hichi. Akashuka kwenye farasi wake, akamchukua farasi wake akamchinja. Anamwambia unamuona huyu farasi? Basi nitakufanya kama nilivyomfanya farasi huyu. Sayyiduna Muhammad anamwombea, anakumbuka alivyochukuliwa Hamza katika vita vya Uhud, anakumbuka masahaba waliouawa katika vita vya Badr, anakumbuka Jaafar, anakumbuka watu kabla ya hapo walokwisha katika vita vidogo vidogo kabla ya Jaafar kuondoka. Hawa ni watu wote katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi Mtume anaomba, ya Rabbi, usiniache peke yangu. Kaingia katika vita vile, ikawa ni msuguano wa panga zile, ndimi zikanyamaza, zikawa zinatamka panga tu, watu wanaona bariqu asuyuf, panga zinang'ara tu, hajui nani ndo kakamatwa, nani ndo anapigwa, na vumbi limeenea katika maaraka. Basi wanasikia mtu mmoja anapiga kelele ya kuuawa, watu wanasema basi inna lillahi, Ali kishamalizika. Wanaacha vumbi kidogo lisawazike liondoke, wanampata katikati ya vumbi kijana Ali ibn Abi Talib amekamata kichwa cha Amr ibn Abd Wud, kakikata kama kichwa cha kuku, kakibeba juu juu, anakirusha mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amuonesha huyu ndo Amr ulikuwa ukisema ijlis innahu Amr. Yani ni mada shajaa alikuwa nayo Ali ibn Abi Talib. Akamwambia Mtume, unamuona nilivyomfanya Amr ibn Abd Wud? Basi ikawa ni dawa ile, wengine wote hawakuweza tena kuchallenge na Waislamu tokea wakati huo. Kwa hiyo walikuwa watu wakiwa na Ali ibn Abi Talib kama wanakuwa kidogo wameburudika, wanaona hapa kama itakuja masala ya kuhusu ilmu, huyu yupo, kama vita huyu yupo. Manake alikuwa kila manake all round anapatikana Ali ibn Abi Talib. Ikafika siku ya vita vya Khaibar. Na vita vya Khaibar Waislamu walikaa siku 14 wanataka kufungua ngome za Mayahudi, hawawezi. Kila wanapofika wanashindwa, wanarudishwa nyuma. Siku 14 Waislamu wanataka kufungua ngome tu wanashindwa. Bwana Mtume ilipofika siku 14 akamtuma Ali ibn Abi, akamtuma Umar. Kabla ya Umar akamtuma Abu Bakr. Akamwambia Abu Bakr, nenda kawafungulie Waislamu, kwa sababu Mayahudi walikuwa wakipigana kwa staili ya kujificha katika ngome zao zile. Basi kila akifika Abu Bakr na jeshi wanashindwa, wanarudi nyuma. Kamtuma Umar, Umar kafungue mangome yale. Umar akifika anashindwa, anarudi nyuma. Basi jioni yake watu wamekaa taabani, wamechoka. Mtume akasema, la ursilanna ghadan birraya rajulun yuhibbuhu Allah wa rasuluhu wa yuhibbu Allah wa rasulahu. Kesho ikifika nitamtuma mtu na ndo atakuwa kiongozi kesho wa jeshi hili, ambaye mtu huyo Mungu na mtume wanampenda na yeye anampenda Mungu na mtume. Yaftahu Allahu ala yadai, Mwenyezi Mungu atafungua ngome ile, itafunguka na mambo yote yatafunguka kwa siku hiyo. Lakini hakumtaja ni mtu gani, akamwambia kesho asubuhi nitamtuma mtu huyo. Basi ikawa kila sahaba anapita Mbele ya Mtume anajileta hasa ili apate kuonekana kwamba mie nipo ya Rasulullah, yani apate ile unwani ya kwamba yuhibbu Allah wa rasula wa yuhibbuhu Allah wa rasula. Yani kujipeleka mtu akawa anampenda Mungu na Mtume. Sahaba ndio alikuwa anakimbilia. Aliposema vile Mtume, Omar anasema wallahi ma tamannaitu al-imara illa fi hadha al-yawm. Omar anasema sikutamani kuwa mkubwa mimi katika maisha yangu yote isipokuwa siku hiyo tu. Ya siku hii nilitamani niwe mimi. Mtume anasema ya rajulun yuhibbu Allah wa rasula wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, katamani niwe mimi. Basi wakawa watu baada salatu alfajri siku ile alosema Mtume atamtuma mtu, wakasogeana wakasongeka, maana wakawa wamemiminika mbele ya Mtume, wanasongamana mbele ya Mtume. Kila mtu ananyanyua kichwa chake, mwingine yuko kule nyuma anajionesha, nipo ya Rasulullah. Kwa hiyo Mtume akafahamu hao watu wamekuja na izdihamun shadid, kila mmoja anataka kuwa yule rajulun yuhibbu Allah wa rasulahu. Mtume akaanza kuinua shingo yake, anatafuta, anatafuta, anamtafuta Ali ibn Abi Talib, hamuoni. Ikabidi aulize aina Ali ibn Abi Talib. Omar aliposikia vile basi akasema akhadhaha Ali, hiyo ishakwenda kwa Ali, hiyo tayari imeshakwenda kwa Ali. Aina Ali ibn Abi Talib, yuko wapi Ali ibn Abi Talib? Akasimama mmoja akasema inna ainahu tashtaki ya Rasulullah, anaumwa na macho, yani ile haraka haraka ili achaguliwe mwingine, labda ndio atakuwa mimi. Anaumwa na macho ya Rasulullah, haraka haraka. Basi Mtume akasema ituni bihi, mleteni. Hivyo hivyo, anaumwa na macho, mleteni. Kenda kabebwa, anasema haoni kwa kuna ugonjwa wa ramad, mpaka macho yanaweza kushikwa upofu kwa ugonjwa huu. Kaletwa mbele ya Mtume, sema ya Rasulullah, jana sikulala macho mimi sioni hata kidogo. Basi Mtume akavivia katika vidole vyake na macho yake yale, anasema basi jicho moja lililokuwa likiuma lile likawa kuona kwake ni zaidi kuliko lile lilokuwa haliumi. Sayyidina Ali anasema wallahi sikuumwa na macho umri wangu mzima kutokea siku hiyo. Akapewa na bendera, akamwambia idhhab ya Ali inna Allaha sayaftahu laka baina yadayk, Mungu atafungua na wewe ndio utakuwa sababu. Idhhab wala taltafit, nenda wala usigeuke. Ndipo hapa Ali ibn Abi Talib alipokwenda akakumbuka, lakini sijamuuliza Mtume nipigane vipi na vipi, ikabidi arudi. Sasa kurudi kwake akarudi kinyume nyume bila ya kumbuka, kwa sababu Mtume kamwambia usigeuke. Angalia, angalia, angalia watu walivyokuwa wakifuata sunna za Mtume. Sisi tunadai tunafuata sunna zake, tunadai tunamfuata Mtume, tunaamini maneno yake. Hebu tuangalie mifano waliokuwa nayo masahaba ridwanullahi alayhi. Huyu labda kaambiwa usigeuke, Mtume alikuwa anataka kusema kwamba shughulika na mambo hayo tu, haikuwa na maana kwamba pia huku usiangalie. Ilikuwa haina maana hiyo, lakini kwa kuwa Mtume kasema wala taltafit, wala usigeuke, usizunguke, basi kurudi kwake kumuuliza, anarudi qaqariyan, kinyume nyume, mpaka akamwacha mbele Mtume akamuuliza, alama uqatiluhum ya Rasulullah, niwapige vita katika jambo gani? Anasema bismillah, wapige vita kwa bismillah, kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Akaingia na bendera yake ile na Waislamu wakawa nyuma yake, vita vya Khaibar. Anasema walipofika katika ngome akachungulia mmoja katika Mayahudi, akauliza man ant, we nani? Akasema Ali ibn Abi Talib. Akapiga kelele Myahudi akasema huzimtum ghulibtum walladhi ba'atha bihi Musa, ghulibtum walladhi ba'atha Musa, mumeshindwa, mushashindwa. Anawaambia Mayahudi wenzake, na hapa kwa yule alomtuma Musa, maadamu alokuja sasa hivi na Ali ibn Abi Talib, vita vimekwisha. Basi Saidina Ali akapigana mpaka ile ngao alokuwa anakinga panga ikavunjika. Ilikuwa ngao ya chuma, lakini ilivunjwa kwa panga za Mayahudi. Ilipovunjika ikawa hana ngao, na ngao ni kitu muhimu sana katika kuprotect mwili wake mtu. Kwa hiyo Ali ibn Abi Talib akatafuta ngao hajapata, akaenda akaung'oa mlango wa chuma. Ulikuwa mlango umekuwa katika baadhi ya majengo ya Mayahudi. Basi wanasema aliung'oa akaukamata kama ngao, ikawa na kinga zile panga zao. Yani sio khurafati, sio khurafati abadan. Sahaba wanasema tukashangaa alivyouchukua mlango kama kikaratasi akiukingia panga za Mayahudi. Kisha baadaye ilipokuwa ameshamaliza kazi akauangusha.
Anasema tukenda watu wanane kuunyanyua tukashindwa, yeye kaukamata kwa mkono. Sasa nimewaambia ilikuwa qawiyul adala, wale watu wanaobeba vyuma wako wapi? Sayyidina Ali ibn Abi Talib ilikuwa ni mithalan, ilikuwa ni mtu ambaye nguvu zake zote ilikuwa ni kwa ajili ya kutumikia Uislamu. Utakuta mijitu ina miraba minne, lakini kumbe kazi yao kukaa vichochoroni, akamkamata mtu hapa na kuwarepu Waislamu na wanawake, basi nguvu zake zote anazimalizia kwa wanyonge. Ndio wale wanasema asadun alayya wa fil hurubi fi Iran, kwangu mimi ni kama simba, lakini vita vikiingia utadhani panya, nakimbia huyo. Sasa nguvu zao watu wazitumie katika munasabati wa kunusuru dini na kuwanusuru wenzi wao, sio wao wao wanadhulumu wao katika dhulma ya kumwaga damu isivyo halali. Kwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib akauangusha mlango, anasema wakenda watu wanane kuunyanyua wakashindwa, akarudi zake, Mwenyezi Mungu akamfungulia Waislamu wakapata nguvu. Hivi ilikuwa ni vita alivyokuwemo Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Insha Allah taala wiki itakayokuja tutapiga step nyingine katika ukhalifa wa Ali ibn Abi Talib. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu yaghfir lakum wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun.